Kila mwaka mwezi Novemba huwa ni mwaka wa ufanyikaji wa pimaji na mitihani ya kitaifa katika taifa letu. Huwa tuna upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 ambao kwa mwezi huu utaanza tarehe 25 na tarehe 26, siku mbili ndio utakuwa unafanyika mwezi huu, na utafanyika katika jumla ya shule za msingi 17,812, na upimaji huu utafanyika Tanzania bara. Lakini pia tutakuwa na upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, na utafanyika kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 20 Novemba mwaka 2020. Upimaji wa kidato cha pili kwa lugha nyingine utaanza kesho hadi tarehe 20 Novemba mwaka 2020, na utafanyika katika jumla ya shule za sekondari 4948 zilizoko Tanzania bara. Lakini vile vile tutakuwa na mtihani wa kidato cha 4 na maarifa. Mtihani huo utaanza tarehe 23 mwezi Novemba na utaendelea hadi Desemba tarehe 11 mwaka 2020. Na mtihani huu wa kidato cha 4 utafanyika katika jumla ya vituo vya mitihani 6727. Kwa hiyo unaweza ukaona mwezi huu wa Novemba ni mwezi muhimu sana kwa uendeshaji wa pimaji na mitihani ya kitaifa katika taifa letu. Na hii itaendelea hadi, kama nilivyosema, mtihani wa kidato cha 4 utaendelea hadi tarehe 11 Desemba. Na kama mnavyofahamu, kuna dhana hizi tofauti mbili kati ya pimaji za kitaifa na mtihani wa kitaifa. Pimaji za kitaifa ambazo zinafanyika kwa maana ya darasa la 4 na ngazi ya kidato cha pili hulenga kupima maendeleo ya watoto wetu wakati wakiendelea na mafunzo yao. Kwa darasa la 4 wako kwenye mafunzo ya shule za msingi, miaka 7 za shule za msingi. Kwa hiyo wakifika hapa katikati darasa la 4, upimaji unafanyika kwao ili kujua maendeleo yao yanaenda namna gani na jinsi gani walimu wetu wafanye kuboresha zaidi ufundishaji na ujifunzaji kwa watoto wetu. Ndivyo ilivyo kwa kidato cha pili. Kama mnavyofahamu, wanapewa pimaji hizi kidato cha pili ili kupima kuona maendeleo yao, stadi zao, maarifa yao waliyopata kwa miaka hii miwili, ili kuwasaidia walimu kufahamu pengine ni wapi changamoto zipo na zifanyike na kipi kifanyike kuboresha ufundishaji na ujifunzaji wa mada mbalimbali, kuwawezesha watoto wanapoendelea kidato cha tatu cha nne wawe wazuri zaidi. Tukiangalia watahiniwa hawa wa darasa la 4, jumla ya wanafunzi 1,825,679 ndio wamesajiliwa kufanya upimaji huo wa darasa la 4 kwa mwaka huu wa 2020. Na kati yao wavulana wako 909,068 ambao ni sawa na asilimia 49.8, na wasichana wapo 916,611 ambao ni sawa na asilimia 50.2. Katika upimaji huu wa darasa la 4 wapo pia watahiniwa wenye mahitaji maalumu 4329, ambapo kati yao 780 ni wenye uono hafifu, 103 wasioona, lakini tunao pia 1025 wenye ulemavu wa kusikia na 2421 ni wenye ulemavu wa viungo vya mwili. Mwaka 2019 idadi ya watahiniwa waliofanya upimaji huu walikuwa 783,638, na hivyo lipo ongezeko la jumla ya watahiniwa 42,041 sawa na asilimia 2.30 kwa mwaka wa 2020 ukilinganisha na mwaka wa 2019. Kwa upande wa watahiniwa tarajiwa wa kidato cha pili, tunao jumla ya watahiniwa 646,148 ndio wamesajiliwa kufanya upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili mwaka 2020. Kati yao wavulana wako 301,831 sawa na asilimia 46.71 na wasichana wako 344,317 sawa na asilimia 53.29. Aidha, wapo watahiniwa wenye mahitaji maalumu 731 na kati yao 406 ni wenye uono hafifu, 55 ni wasioona, watatu wenye ulemavu wa kusikia na 267 ni wenye ulemavu wa viungo vya mwili. Mwaka wa 2019 idadi ya watahiniwa waliokuwa wamesajiliwa kufanya upimaji huu walikuwa 609,502. Hivyo kuna ongezeko la jumla ya watahiniwa 36,645 sawa na asilimia 5.7 kwa mwaka huu wa 2020 ukilinganisha na mwaka wa 2019. Kwa upande wa watahiniwa wa kidato cha nne, tunao jumla ya watahiniwa 490,103 wamesajiliwa kufanya mtihani huu wa kidato cha nne mwaka wa 2020, ambapo kati yao watahiniwa wa shule wako 448,164 na watahiniwa wa kujitegemea wako 41,939. Kati ya watahiniwa wa shule 448,164 waliosajiliwa, wavulana wako 213,553 na ni sawa na asilimia 47.7, na wasichana wako 234,611 ambao ni sawa na asilimia 52.3. Hapo aidha wapo pia watahiniwa wenye mahitaji maalumu 893 na kati yao 425 ni wenye uono hafifu, 60 ni wasioona, 186 wenye ulemavu wa kusikia na 222 ni wenye ulemavu wa viungo vya mwili. Mwaka wa 2019 idadi ya watahiniwa wa shule waliokuwa wamesajiliwa walikuwa 485,866 na hivyo kuna ongezeko la jumla ya watahiniwa 13,663 sawa na asilimia 2.7 kwa mwaka huu wa 2020 ukilinganisha na mwaka wa 2019. Kati ya watahiniwa wa kujitegemea 41,939 waliosajiliwa, wavulana ni 18,180 118 na ni sawa na asilimia 43.2, na wasichana wako 23,821 ambao ni sawa na asilimia 56.79. Aidha, watahiniwa wa kujitegemea wenye mahitaji maalum wapo 11, ambapo wenye uono hafifu ni 7, wasioona 4. Na mwaka 2019 idadi ya watahiniwa wa kujitegemea walikuwa 52,814. Tutakuwa pia na mtihani wa maarifa. Mtihani huu wa maarifa watahiniwa 9,426 wamesajiliwa kufanya mtihani huo kwa mwaka huu wa 2020, ambapo wavulana ni 4,147 sawa na asilimia 44, na tunao wavulana vile vile wasichana wako 5,279 sawa na asilimia 56. Mwaka uliotangulia 2019 idadi ya watahiniwa wa mtihani wa maarifa walikuwa 12,984. Ndugu wanahabari, kwa ujumla tuseme maandalizi ya mitihani na pimaji hizi za kitaifa kwa mwezi huu Novemba na Disemba yameshakamilika, na hii ni pamoja na maandalizi ya uchapaji wa mitihani yenyewe, vifaa vyote vya mitihani, vijitabu vya kujibia mitihani, Pamoja na usambazaji wake, na sasa hivi viko katika halmashauri zote nchini na tayari kufanyika pimaji na mitihani hiyo kuanzia kesho. Upimaji huu wa kitaifa wa darasa la nne pamoja na pimaji hizi za kitaifa za kidato cha pili na mitihani hii tunayoizungumzia ya kidato cha nne na maarifa ni muhimu sana. Kwa darasa la nne, pimaji hutuwezesha kujua kiwango cha wanafunzi jinsi walivyomudu stadi za juu za maarifa ya kusoma, kuandika na kuhesabu. Na kwa upande wa upimaji wa kidato cha pili ni muhimu kwa wanafunzi na jamii kwa kuwa inaweza kupima umahiri wa wanafunzi wetu katika maarifa na stadi mbalimbali walizozipata katika kipindi cha miaka miwili ya masomo yao ya sekondari. Na matokeo ya upimaji wa darasa la nne na kidato cha pili ndiyo husababisha kubainisha maeneo yanayohitaji kufanyika marekebisho na maboresho katika ufundishaji na ujifunzaji wa walimu wetu na kwa wanafunzi wetu shuleni. Mtihani wa kidato cha nne ni muhimu kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla kwa kuwa unapima umahiri wa wanafunzi katika yale yote waliojifunza katika kipindi cha miaka minne ya masomo yao ya sekondari. Aidha, matokeo ya mtihani huu wa kidato cha nne ndio unaowezesha kuwachagua wanafunzi wetu kujiunga na kidato cha tano na wengine kusoma fani mbalimbali za utaalamu wa kazi kama ualimu, uganga, kilimo, mifugo na kadhalika. Ndugu wanahabari, baraza linapenda kutumia fursa hii ya siku hii ya leo kutoa wito kwa kamati zetu za uendeshaji mitihani za mikoa na za halmashauri nchini kuhakikisha kwamba taratibu zote za uendeshaji mitihani ya kitaifa zinazingatiwa ipasavyo. Kamati zihakikishe kuwa mazingira yote ya vituo yapo salama, tulivu na kuzuia mianya yoyote inayoweza kusababisha udanganyifu kutokea. Kamati zote zinaelekezwa pia kuhakikisha usalama wa vituo teule unaimarishwa na kwamba vituo hivyo teule vitumike kikamilifu kwa mujibu wa miongozo ilivyotolewa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Baraza linapenda kutoa wito pia kwa wasimamizi wote walioteuliwa kufanya kazi yao ya usimamizi kwa umakini na uadilifu wa hali ya juu. Wasimamizi wanaelekezwa kufanya kazi yao kwa kuzingatia kanuni za mitihani na miongozo yote waliopewa kwa ajili ya kufanya kazi yao hiyo waliokabidhiwa kuitenda. Wasimamizi pia wanaelekezwa kuhakikisha kwamba wanalinda haki za watahiniwa wenye mahitaji maalum. Haki hizo za watahiniwa hawa ni pamoja na kuhakikisha kwamba wanawapatia watahiniwa wasioona maandishi ya nukta nundu wanayoweza kufanya mitihani yao kwa ukamilifu zaidi na kuwapa maandishi yaliyokuzwa watahiniwa wote wenye uono hafifu. Aidha, watahiniwa wote wenye mahitaji maalum mbalimbali, wasimamizi wanaelekezwa kuhakikisha kwamba wanaongeza muda wa kufanya mtihani. Muda huo ni dakika 20 kwa kila saa moja ya somo la hisabati na dakika 10 kwa kila saa moja inayofanyika katika mtihani wa masomo mengine. Kwa maana nyingine, kama mtihani una saa 3 kwa mfano, kwa hiyo kila saa itaongeza dakika 20, dakika 20, dakika 20. Na hivyo mtihani wa saa 3 kwa lugha nyingine wa hisabati kwa watahiniwa wenye mahitaji maalum wataufanya kwa masaa 4. Vivyo hivyo mtihani huo wa masaa 3 kwa masomo mengine wataufanya kwa saa 3.5. Kwa upande wa wanafunzi, baraza linaamini kwamba walimu wamewaandaa vizuri na wanafunzi wetu maarifa waliyoyapata yanatosheleza kufanya pimaji na mitihani yao. Baraza linawataka wanafunzi wasiteteleke na wasiwe na wasiwasi wowote, wafanye pimaji na mitihani yao kadiri walivyoelekezwa na walimu wao. Mitihani ni ya kawaida na hivyo wazingatie kanuni za mitihani katika kufanya mitihani yao Na wasijihusishe asilani na vitendo vya udanganyifu. Baraza linawataka pia wamiliki wa shule watambue kipindi hiki cha mwezi huu wa Novemba na Disemba katika uendeshaji wa pimaji na mitihani ya kitaifa, vituo vyao vyote na shule zao ni vituo maalum vya Baraza la Mitihani la Tanzania katika kuendesha kazi maalum ya mitihani na pimaji za kitaifa. Na hivyo wamiliki wote wa shule hawatakiwi kabisa kuingilia majukumu ya wasimamizi wa pimaji na mitihani hii katika vituo hivyo. Na baraza halitasita kumchukulia hatua mmiliki yeyote litakapobaini pasipo shaka yeyote kwamba mmiliki huyo anaingilia majukumu ya wasimamizi na hivyo kuhatarisha usalama wa mitihani. Akifanya hivyo, baraza halitasita kukifuta kituo chake kwa sababu uwepo wake unahatarisha usalama wa mitihani na pimaji za kitaifa katika taifa letu. Baraza pia linatoa wito kwa jamii kutoa ushirikiano unaostahili katika kuhakikisha kwamba pimaji hizi za kitaifa za darasa la nne, kidato cha pili na mtihani wa kidato cha nne na maarifa mwaka wa 2020 unafanyika kwa amani na utulivu katika vituo vyote Tanzania bara na Zanzibar. Wananchi wanaombwa kuheshimu eneo la shule na kuhakikisha kuwa hakuna mtu yeyote anayepita katika maeneo hayo kipindi hiki chote cha uendeshaji wa pimaji na mitihani hii ya kitaifa itakapokuwa inaendelea. Tunaamini tukifanya hivyo kwa pamoja tutawezesha watoto na watahiniwa wetu kwa ujumla katika nchi yetu kufanya mitihani yao na pimaji zao kwa amani na utulivu. Baraza la Mitihani la Tanzania linawaasa sana wasimamizi wote nchini, walimu, wazazi, wanafunzi na kila mwanajamii kutojishirikisha kwa namna yoyote ile na vitendo vyovyote vinavyoashiria kufanya udanganyifu katika mitihani hii ya Novemba na Disemba mwaka 2020. Tukifanya hivyo, baraza halitasita kama kawaida kuwabaini na kuwachukulia hatua mtu yeyote ama kikundi cha watu pale litapobaini kwamba kimeshiriki kwa namna yoyote kusababisha udanganyifu kufanyika. Na tutafanya hivyo kwa kuzingatia sheria za nchi yetu pamoja na kanuni za utumishi wa umma. Tunaomba sana walimu na hasa wasimamizi maafisa mitihani wetu waliopewa dhamana mwaka huu ya kusimamia pimaji hizi na mitihani ya kitaifa kufanya kazi yao kwa weledi, kufanya kazi yao kwa umakini, kufanya kazi yao kwa kuzingatia kanuni na miongozo iliyotolewa na baraza. Asilani wasijishirikishe na vitendo vyovyote vya kuunda makundi ama magenge ya kufanya uhalifu wa uvunjifu wa kanuni za mitihani na kusababisha udanganyifu ama wizi wa mitihani kutokea.